Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio TV. GODBLESSLEMA anatuambia kwamba tusifanye hukumu dhidi ya wengine. Na nukuu maneno ya GODBLESSLEMA katika mtandao wa Twitter kuhusu masuala mbalimbali tunayofanya binadamu tunapokuwa tunahukumu watu wengine. Na nukuu maneno ya GODBLESSLEMA. Tunafanya hukumu juu ya wengine na mara nyingine si kwa sababu ya dhambi au udhaifu wao, bali kutokana na level ya ufahamu tulionao na cycle zetu za maisha. Ushamba hauokoi, na hata mtu aliye na elimu ya juu anaweza kuwa mshamba kwa kukosa maarifa ya kweli. Jitihada zako za common sense katika kutafakari na kujifunza ndizo zinajenga uelewa wa kweli. Baadhi ya mahubiri ya ndoa leo yanaonyesha ukweli mgumu. Wanawake bado wanakandamizwa mara nyingine kupitia baadhi ya madhabahu na mafundisho yenye shinikizo. Kuhubiri neno la Mungu kwa wakati huu hakunapaswa kuunganishwa na kusoma vitabu mbalimbali na kuelewa generation ya leo na changamoto za multiple culture, ili kuelimisha badala ya kuwachanganya na kuumiza watoto wa kike. Kwa mfano, nilisikia mhubiri mmoja anasema kama mchumba wako anaenda saluni halafu anatumia shilingi 50,000, huyo ni shetani, usimwoe. Hii ni ajabu kabisa. Unaona, huyu mhubiri hana uelewa wa pesa, hadhi au wanawake wa leo. Kimsingi ana poverty mentality ya hali ya juu na ushamba. Siku moja nilikuwa na wadogo zangu wakaniambia wasichana wa leo hawawezi kumpelekea mume maji bafuni. Nikacheka, nikawajibu pengine kwa sababu wamewaona wazazi wao wakitumia shower head, na kama nyie hamna mpango wa kuoga ndani, atajifunza kupeleka maji na ndoo na kopo la blue bendi bafuni. Mwingine akasema hata ugali hawajui kupika ukute. Nikajibu labda wanajua kutengeneza saladi na sandwich, na wengine bado wamekalili ugali. Hii inaonyesha mtazamo wa hofu na shinikizo usio na maana unaochanganya vijana, na mara nyingine unyenyekevu na ukomavu umefafanua vibaya. Shinikizo la jamii mara nyingine linafanya vijana kuingia kwenye mahusiano mabaya kwa sababu familia zinatafuta impression ya nje badala ya adabu na maadili ya kweli. Mahusiano bora leo mara nyingi yanapimwa kwa financial status na prestige na si kwa character na nidhamu. Hii ni changamoto kubwa kwa sababu msingi huo unaharibu taifa haliwezi kuwa salama, na familia ndiyo msingi wa taifa. Hivyo basi sasa wewe Lema, kwani hii ni siasa? Ndiyo, si siasa, ni siasa, lakini pia ni msingi wa utawala. Unapaswa kuona mbali zaidi jinsi maarifa ya leo yanavyoweza kuharibu nafasi ya familia ya kesho, na kwa hivyo kuathiri mustakabali wa taifa. Kuhubiri leo na kuelimisha kwa hekima, kuelewa vizazi vya sasa, kulinda misingi ya familia, kwani familia ndiyo msingi wa usalama. Na nyie watoto wa kike, ushindi katika mahusiano unaanza na watu wawili waliokubaliana, na hata kama mwanzo ni mgumu na kutisha, lakini ndoto inakuwa geuka kuwa maisha bora, salama, mazuri na yenye testi. Please don't judge a man by the size of the wallet, but the dream, character and discipline, na utavuka kila kizuizi. Never never say heri ya Pasaka. Mwisho wa kunukuu maneno ya GODBLESSLEMA katika mtandao wa Twitter. Una maoni gani kwa hichi ambacho GODBLESSLEMA ameandika? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Kutana wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.